Naam, ni msimu wa kombe la dunia na moja kwa moja nianze kwa kukujuza matokeo ya michezo iliyopigwa jana kwenye kundi E. Costa Rica waliwachapa Japani goli 1-0, wakati La Roja Hispania wakitoshana nguvu na timu ya taifa ya Ujerumani, unaweza ukawaita National 11, kwa sare ya goli 1-1. Kwenye kundi F, Morocco the Atlas wakajiweka kwenye nafasi nzuri ya kutinga hatua ya 16 bora baada ya kupata ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mashetani Wekundu, timu ya taifa ya Ubelgiji, ambao watu wanashindwa kuelewa ni kwa nini mambo yamekuwa magumu upande wao. Lakini Croatia wakawaondosha kwenye michuano hiyo Canada baada ya kuwapiga kwa goli 4-1. Leo kunapigwa sasa michezo minne ya kombe la dunia ikiwa ni mwendelezo. Timu ya taifa Kameruni, the Indomitable Lions, watakuwa wanapeperusha vyema bendera ya Afrika watapowakabili Serbia, wakati mabingwa wa kihistoria wapiga samba Brazil, mabingwa mara tano, watakuwa wanacheza na timu ya taifa ya Switzerland. Kwenye kundi H, Korea ya Kusini watakuwa wanashuka dimbani kuwakabili Ghana Black Stars, wakati wa Reno watakuwa pia wakishuka dimbani ambayo iko chini ya Ronaldo. Huyu ni Cristiano Ronaldo, sio Ronaldo yule mwingine. Watacheza na timu ya taifa ya Uruguay. Mpaka sasa michezo 28 imekwisha kuchezwa, jumla ya magoli 67 yakiwa yamefungwa, huku wafungaji bora mpaka sasa ni Enner Valencia wa Ecuador pamoja na Kylian Mbappe ambao wana magoli 3 kila mmoja. Lakini tu katika taarifa zingine ni kuhusiana na tetesi na usajili, ambako inaelezwa kwamba Manchester United wako tayari kumsajili Leao, mshambuliaji wa timu ya Ureno, lakini pia inaelezwa wanamtaka Kinda Gakpo kutoka timu ya taifa ya Uholanzi.
Polisi wa Ubelgiji wametumia nguvu kuyatawanya makundi ya watu katika mji mkuu Brussels katika ghasia zilizozuka kufuatia timu ya taifa ya nchi hiyo kugaragazwa na Morocco katika mechi ya kombe la dunia kwa mabao 2-0. Wafanya fujo walivunja vioo vya madirisha na kuyachoma moto magari huku wakirusha fashifashi. Rabsha ziliripotiwa pia katika miji mingine yenye watu wengi nchini Ubelgiji ya Liege na Antwerp. Nchini Morocco, umati wenye furaha ulijimwaga kwenye mitaa ya mji mkuu Rabat kushangilia ushindi huo. Na katika mechi nyingine ya kombe la dunia, Ujerumani imetoka sare ya bao 1-1 na Hispania na kubakisha hai matumaini ya kunusurika katika kundi la A.